Four uses of as. Hi, I'm Yasin, let's get started. Yawezekana ulikuwa unapata kigumizi kwenye jinsi ya kutumia matumizi ya neno as. Sasa nakuletea matumizi manne ya neno as ili uendelee kurehani lugha ya Kiingereza. We use the word as to compare things. Tunatumia as kwenye kufananisha vitu. Example sentence, kwa mfano ukisema Tanzania is as big as India. Tanzania ni kubwa kama India. Kwa hapo umetumia as katika kufananisha. We can use as to describe a job or function. Tunaweza kutumia as kuelezea kazi ya majukumu unayofanya au kazi ya kitu kinapotumika. To describe job, you can say, I used to work as a producer. I wasn't very good though. Mfano kuelezea kazi utasema nilikuwa nafanya kazi kama mzalishaji, yani producer, ila sikuwa vizuri ingawaje. You can also use as to describe the function of things when you use them alternatively. Pia tunatumia as kuelezea kazi ya vitu vinavyotumika kwa mbadala wake, yani kama mbadala. Kwa mfano kusema, did you get to know that you can use olive oil as shampoo? Je, ulipata kujua kwamba unaweza kutumia mafuta ya mzeituni kama shampoo? We can also use as instead of saying at the same time. Tunaweza kutumia as badala ya kusema at the same time, yani kwa muda ule ule. Example sentence, kwa mfano kusema, you phoned me as I was texting you. Ulinipigia nilivyokuwa na kuteksti. And lastly, we use as instead of saying because. Mwisho kabisa tunatumia as kwa tafsiri ya because, yani kwa sababu. Example sentence, kwa mfano kusema, if the sun is shining, I think we might take a stroll around the park to get some fresh air. Kwa sababu jua linawaka, tunaweza tukatembea tembea mbugani kupunga upepo. Tunga sentensi hapo chini.